Tuelekee moja kwa moja mtaani ambapo walikutana na kikosi cha Longa Longa, wakaulizwa swali hili, ndio lilikuwa jawabu la
Tofauti ya mjane na mjole hasa nini?
Mjane ni mama mwenye amefiwa na mume.
Mwanaume mwenye ana bibi.
Mjole
mwenye ana mume.
Mwanamke mwenye amefiliwa.
Bibi mwenye amefiwa na bwanake, na mjole ni mwanaume mwenye amefiwa na bibi wake.
Mwanaume mwenye amekufiwa na mke.
Ni mjane mwenye amefiwa
na bibi yake.
Mjane ni yule ameachwa kabisa.
Mama ambaye amefiwa na mmewe.
Ni mama aliyefiwa na mmewe.
Ni mwenye ameachwa na mume.
Na mjole ni mume aliyefiwa na mkewe.
Mjane ni mtu mwenye amefiwa,
alafu hiyo mjole ni huyo mjane tena amekufiwa.
Mjane ni mtu amefiwa na bibi yake.
Mjane ni mama au baba aliyefiwa na mke au mume.
Mjane ni yule mwenye amefiwa na mjole ni yule amebaki.
Amekufiwa na bibi yake, ndiye tutaweza sema ni mjane.
Mjane ni mwanamke mwenye amefiwa na bwanake, na mjole ni mwanamume ambaye amefiwa na bibi yake.
Mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume wake.
Mjole ni mwanaume aliyefiwa na mke.
Mjane ni mama ambaye ameachwa na mzee.
Mjane ni bibi ambaye bwanake alikufa na ameachwa baada ana bwana.
Labda ni mtu hajaoa.
Na mjane mjole.
Tuanze kwanza na ujane ni nini? Watu waliooana, mmoja akifa anayeachwa ni mjane. Kwa sababu hiyo ndio hali ya ujane. Na ujane unabakia pale ambapo huolewi ama huoi tena. Kwa sababu akifa mke wako ama mume wako, alafu kaoa ama uolewe tena, wewe si ujane wako unakwisha. Sasa kwa mume kuna neno ambalo wengi wanapenda kutumia mjole, lakini Bakari ana neno ambalo naamini ni jipya kwangu la mume aliyefiwa.
Kwa kweli mtazamaji, wanatumia watu jina mjole, lakini mume aliyefiwa na mkewe anaitwa mgane. Mke ni mjane, mume ni mgane. Lakini limetumika sana hilo la mjole, linashika, linatumika sio makosa, lakini sahihi zaidi ni mgane.
Naam. Twende kwa ubia.
Leo rais amekuwa na rais wa Ujerumani, wakaamua kwamba kuna ushirikiano ambao watafanya katika kuzalisha kawi kutumia gesi ya hydrogen. Biashara ama shughuli, ushirikiano wa kibiashara ama shughuli yoyote ni ubia, kwa Kiingereza partnership, na ni shughuli ambayo si ya kutekeleza kwa sasa, wakati mwingine inachukua miaka ama hata labda wanasema miaka na mikaka.
Lakini pia ubia ni sufuria au bakuli kubwa inatumia kuandaa vitumbua. Ile ambayo ina kishimo kikubwa. Unajua kuna kikangio cha kawaida cha chapati,
lakini wametengeza kuna nyingine na vishimo karibu sita.
Haiwa kama kutengenezea keki keki hivi.
Ambayo pia na
mama wao unapenda.
Zubeir Bakari, mmesema kwamba mjane ni yule ambaye mumewe amefariki. Kuna wale kuna swali tu kwamba kuna watu wengine wanachukua jukumu la kwamba mtu kama ana awara alafu awara mfano akafariki, bado anawasadia mjane ama mjane anakuja tu kama kuna mafungamano ya ndoa.
Kama kuna mafungamano ya ndoa Za nje nje hazihesabiwi.
peke yake. Haipiti hiyo.
Hata haida jina.
Amefiwa, ameacha nani?
Tutasema tu ampata hasara. Amepata hasara mahali.
Amepata hasara ya hawara.
Naam, nipe nikupe. Mwelekezi hapa Roba anasema kwamba kidogo simu zina mushkil.
Tufanye sisi basi.
Mbona Rashid unaanza? Kwa sababu tunazungumzia kuhusu mjane, pengine tungeanza na majina na
M, J, M na J. M na J kama mjane.
Mjenzi.
M na J.
Yaani mjenzi.
Mjane.
M na J.
Leo rais wa Ujerumani amekuja hapa kwenye mji.
Shakumsmatusa cha kuwa mjinga.
Basi. Na Bakari mjeuri
na Nuhu ni mjuzi.
Rashidi,
huu ni mjadala.
Na wewe ni mjanja.
Na mashini mja.
Ni?
Mja.
Mtu
ni mja.
Okay.
Wewe Bakari unatuacha wapi? Endelea.
Mimi naona Rashid anafanya vizuri ndio maana
tuendelee.
Mjenzi.
Amezungumza, ameanza nayo.
Lakini sikupa nafasi mimi.
Na kwenye mtandao nimeona wanamuingilia msanii fulani kwa sababu amemwona kwenye mjengo.
Oh.
Rashidi sa wakati mwingine ni mjeuri.
Tushatumia mjeuri.
Ishatumia. Na mjanja pia ishatumiwa.
Wameshasema?
Bakari anajaribu kuwa mjanja.
Na gani nyingine?
Mjusi? Lizard?
Mjusi.
Na hata ukitoa hiyo
Mjusi kafiri.
Mjusi
hata ukitoa C uweke Z.
Bado mnakuweka mjuzi tu.
Kwa sababu ni mjuzi.
Expert, skillful.
Oh, na mjomba.
Hata mjomba yupo.
Ziko nyingi mzee, uko vizuri.
Kwa vizuri eh? Lakini unaona kama hii leo ilikuwa kwa rahisi sana.
Leo tumejaribu.
Ehe.
Na kuna mengine mawili yamekwisha.
Ajaribu ya mwisho. Hakuna kitu.
Mja.
Twende moja warudia, twende moja kwa moja kwa shairi na Ustadh Zubeir Bakari. Kama wewe ni mhubiri, likikugusa potelea mbali. Sisi tunazungumza kile ambacho kinakutana kizungumziwe.